Ya bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Beyond TV? Kwenye mic uko nami ZFL TMKF Live, nyuma kamera uko na Brother Monster. Ya ndugu mpenzi mtazamaji, leo tuko na mama wetu hawa wawili, wamama ambao wamehusika sana kwa kuimba nyimbo zetu za asili zile, labda kwa majina watajitambulisha wenyewe. Tunaanza na mama hapa upande wangu wa kushoto, labda atajitambulisha na nafasi yake kwenye wimbo huu.
Mimi naitwa kwa majina yangu naitwa Fenezia Msafiri. Mimi kwa jina naitwa Fenezia Msafiri. Mimi ndio mama mwenyekiti wa kikundi hichi. Na kikundi hichi kinaitwa Akina Mama Walezi wa Watoto Kambini Nyarugusu. Asante.
Ya mpenzi mtazamaji, tumeshapata nafasi ya kumtambua mama kiongozi kabisa kwenye kikundi, labda tunaweza tukamsikiliza msaidizi wake kwa nafasi yake peke yake.
Mimi najitambulisha kwa jina la, mimi naitwa mama mwandishi wa kikundi hichi cha walezi wakina mama walezi wa watoto, wakina mama wanaojali watoto kambini Nyarugusu. Ndio hichi kikundi chetu cha wamama watu wazima. Asante.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Beyond Vision TV, kaa nasi ili upate story zaidi kulingana na mama wanavyodai. Wamama wanataja kuwa wenyewe ni wamama kikundi cha walezi wa watoto kama anavyodai, wanatuimbia nyimbo zetu zile za asili. Labda mama, niwe na swali kwa ajili yenu au mnaweza mkanisaidia kwa majibu. Hivi kwa nini mpaka sasa vikundi vyenu huwa vinaga collaboration na watu wengine? Yani vitu vyenu vinakaa kivyenu vyenu tu, yani kama kuna vikundi viwili vinakaa hivyo, labda hakuna muunganiko wowote kwa kuimbia pamoja, labda kipi labda ndo kinapelekea mfanye kitu kama hicho?
Asante, nashukuru. Kwa kweli sisi kukosa kuungana wengine wenzetu, unajua watu wana ngazi kwa ngazi. Sisi ni kikundi cha watu wazima ambapo hatuna mambo yale ya kusema tuwe tunafanya mambo ambapo wenyewe hastahili, mara kulewa, kuvaa nguo zenye hazistahili wakati wa kucheza michezo. Hilo linatufanya sisi tukose kuungana wengine kutokana na umri wetu jinsi ulivyo.
Ya mpenzi mtazamaji, mama anadai kuwa hawaungani na watu wengine kwenye vikundi kama hivi kulingana na maadili ya asili yetu. Hii ni asili yetu ya Wakongomani Wabembe kabisa, watoto wa Fizi, mama walezi wa watoto. Labda mama niulizie kitu kingine, kuna kitu gani labda ambacho kinapelekea nyinyi kuweza kurekodi au mtu gani labda anaweza kuwawezesha nyinyi kufikia kurekodi nyimbo hizi?
Ya sisi tunapendekeza zaidi sana kuwa na nyimbo hizi na kupenda kujionyesha kwenye nyimbo za asili, kwa maana tunajua asili ni mwanzo wa maisha na ndio kwenye tulitokea kwenye asili, na tunapenda kujionyesha kwa watu, tuone kwamba kama kuna watu ambao wanatupenda wawe wa karibu yetu zaidi sana kwa kutaka kuwa support, yani kwa kutupa support zaidi, yule ambaye anaweza akafurahia na nyimbo zetu na michezo yetu na hali yetu ambazo tunajiweka kwa mavazi, kila kitu kama walezi wa watoto wa mama watu wazima. Asante.
Ya mama anadai kuwa anaomba sapoti kwa wale wapenzi wa nyimbo za asili, anaomba sapoti kuwa wanahitaji sapoti zaidi ili waweze kutrend, yani waweze kufanya vizuri zaidi kuzidi hapa walipofikia. Labda mama niulize, kuna changamoto zipi ambazo zinawakumba kwenye kazi zenu hizi za nyimbo za asili?
Bo, sisi tutaweza kusema kweli, unajua ulimwengu tulimo, changamoto haiwezi kukosa. Mara kuna watu ambapo wanatuambia sisi wakina mama wazima, angalia mambo anayofanya fanya ya kucheza sijui nini, lakini hatusemi chochote juu tunajua asili ipo. Sio sisi ambapo wenyewe walianza asili, asili tulikuta na sisi tena tutaiacha. Kwa kweli ndio changamoto ambapo tunazo tu. Watu unajua mtu hapendi na wote. Lazima mmoja watawapenda na wengine hawatawapenda. Mambo kama ya kututukana hivyo, lakini sisi tunapenda ngoma zetu ya asili kutokana na nini? Tunapenda watoto, ambapo wakati watoto zetu wakizaa aiza walekazi wetu wa mkamwana wetu, tunafanya masherehe yetu ya asili.
Pia asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kushare na kucomment ili kupata habari motomoto kwa haraka. Asante, bye.